Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CECY. Tunafahamu huyu alikuwa ni mke wa Lukamba na sasa hivi ameshaachana. Lukamba inavyoonekana ni kwamba akarudi kwa Shumimi kwa sababu sasa hivi ukaribu wa Lukamba na Shumimi upo wa kutosha mkubwa sana. Kwa hiyo manake Lukamba amerudi kuendelea kulea mtoto wake na mwanamke ambaye alizaa naye. Maanake karudi kwa mzazi mwenzake waendelee kulea familia yao. Ni kitu kizuri kweli kweli. Watu wengi wameweza kumpongeza kwa hilo na nini. Sasa kwa CECY huku kwa upande mwingine, yeye ameendelea kufunguka mambo mengi kadha wa kadha ambayo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na Lukamba, kama ambavyo CECY alisema kwamba bwana, kuna watu ambao walisema eti oh, CECY kaenda kwa Lukamba kwa sababu ya umaarufu wa Lukamba, lakini CECY akakanusha hilo akasema, mimi Lukamba nimekuwa naye, alikuwa hajawahi kuvaa nguo kali, nguo ya bei kubwa, alikuwa hajawahi kuishi kwenye nyumba ya kodi ya bei kubwa, alikuwa hajaenda kiwanja chochote kikali, yani alikuwepo kuwepo tu. Na akasema pia kwamba kipindi ana date na Lukamba watu walikuwa wanamfahamu kama mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini CECY yeye baada ya kuingia katika maisha yake Lukamba akabadilisha jina la mpiga picha wa Diamond Platnumz na kuitwa Lukamba. Yaani jina lile la Lukamba likaingia mjini rasmi. CECY akatumia nguvu zake kubwa kuhakikisha kwamba Lukamba inakuwa ni brandi, Lukamba inakuwa ni kitu kikubwa kuliko kufahamika kama mpiga picha wa Diamond Platnumz. Lakini pia kulikuwa na maneno kina Mange Kimambi kule alikuwa anamwagika kila siku, anasema CECY anaenda zake Dubai huko, sijui anadanga, sijui anafanya fanyaje, lakini mwisho wa siku analeta pesa kwa Lukamba, na wakawa wanamwambia Lukamba kwamba bwana Lukamba, chunga sana, siku CECY akikuacha utapata shida, utapauka. Unaona bwana. Sasa CECY tena amefanya interview na kufunguka tena vitu vingine, anasema hivi, tumsikilize hapa kwa haraka haraka. CECY anasema hivi,
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua, but siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustaa umenisaidia nini, sijaona faida yoyote ya ustaa ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba eti na mimi kwenye ustaa wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
Ni kweli ulikuwa mheshimu?
Wewe, Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Can we do a video, please?
Okay.
Stand.
My
do, umesikia hapo hivi, anasema kwamba Lukamba ni mtu ambaye alimheshimu kuliko hata alivyokuwa anawaheshimu wazazi wake. Maneno mazito sana, lakini pia anasema Lukamba kwa sababu maswali kama haya pia yanaulizwa sana kwamba eti alifuata umaarufu, lakini anasema umaarufu upi ambao alikuwa nao Lukamba? Wapo maarufu lakini sio Lukamba. Lukamba nimemkuta hana kitu chochote kile. Sasa Diva the Boss hapa akaja akaandika kwamba nilimheshimu Lukamba kuliko nilivyokuwa naheshimu wazazi wangu. Anasema anyway, me I love them boss, na haya mambo yataisha one day, but this makeup is amazing though. Akamtaki pale CECY. So anasema kwamba Diva the Boss ana wish haya mambo siku moja yajaishe, kila mmoja wasahau yaliyopita warudiane. Huyu akaja akasema tulikuwa hatukujui wengine, tumekujua kwa huyo huyo ambaye you can't say it. Huyu akaja akasema hata mimi nimemjua baada ya kuwa na Lukamba. Huyu CECY aache kuongea utopolo. Du. So yeah, watu hapo wanasema wamemfahamu CECY kupitia Lukamba, lakini CECY anakataa katukatu kwamba bwana Lukamba hakuwa na jina lolote mjini, hakuwa na chochote kile mjini ambacho anaweza akajivunia na. Huyo akasema kwamba mapenzi ni upuzi, au basi unaweza sahau mtu kama mlikuwa mnanyanduana baby tena na tena. Du, hatari kweli kweli. Sema mapenzi ni upuzi na unaweza ukasahau mtu Kwamba hata mlikuwa mnanyandwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba no way, kizungu hichi kinanivuruga sana, tukiacheni no way. Au mwingine pia akaja akasema kwamba no way. Okay, amerudia comment akasema kwamba makeup ni moto, kwa sababu kwamba you can't say it why just say bwana, kwa nini wafanyie hivyo wazazi wako? Mwingine akaja akasema ukweli mie husband wife ndo amenifanya nikakujua. Kwa sababu sasa anamuita Lukamba alikuwa ni husband wife, alikuwa ni mume lakini ni mke wake. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba umejua kunichekesha kiukweli, kwa sababu kwamba my friend she is complaining au basi du. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaanzaje mheshimu binadamu naye badilika mpaka unashusha thamani wazazi wako. Umetushusha thamani sana wanawake wembamba leo, sijapenda kiukweli. Waheshimu wazazi wako, hawatabadilika. Mtu baki anabadilika akikutana na new people. Ona bwana kwamba kusema alikuwa anaheshimu Lukamba kuliko hata wazazi wake, hiyo kidogo ameleta shida. Kwa sababu kwamba ndo maana hakukuwa na baraka za wazazi, nyumbafu zenu kabisa. Kwa sababu kwamba upalilia ndoa za watu kwa vishindo astahili kesho tena upalilia ndoa za watu kwa vishindo astahili kesho tena, akiona ndoa ya mtu imestirika akajaribu kuingia, utakipata ulichokuwa unakitafuta kwa mwenzio. Shofu zimekuisha, ndo maana leo aibu juu yako. Sasa kwamba ndo maana basi waheshimiwa baba, ndo maana basi waheshimu baba na mama yako upate heri ya dunia. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huyu naye atulie tu, anamheshimu Lukawize kuliko wazazi wake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.